Ya, mimi naitwa Frank George Mwakajoka na ni mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo la mji wa Tunduma, lakini pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Tunduma. Tumeona taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, tumeona imepostiwa kwenye magrupu mbalimbali kutoka kwenye mtandao wa Twitter kwamba kuna baadhi ya viongozi wetu kwenye mji wa Tunduma wagombea udiwani na viongozi wa chama, mfano mwenyekiti wa mkoa Bwana Isakwisa Lupembe ambaye ni mwenyekiti wetu wa mkoa, Hamza Hussein Mpongolela ambaye ni mwazina wetu wa jimbo, lakini pia mgombea wetu wa udiwani wa kata ya Majengo Mheshimiwa Boniface Mwakabanje, mgombea udiwani wa kata ya Maporomoko Bwana Floyd Mwalongo, mgombea udiwani wa kata ya Kaloleni ndugu Hosia Kibwana, mgombea udiwani wa kata ya Muungano ndugu yetu Moses Mshani na viongozi wengine mbalimbali. Wamesema kwamba taarifa inasema kwamba wanatakiwa kukamatwa na jeshi la polisi ndani ya siku 2 kuanzia leo. Na taarifa hizi zinaonekana kwamba zimepatikana, tumeziona kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni fununu ambazo tunazisikia mitaani, na sisi kama viongozi wa mji wa Tunduma hatukuweza kuziamini kwa sababu tunajua kabisa kwamba wako salama na hawana shida yoyote. Lakini kilichotokea sasa hivi tumesoma kwenye Twitter, ametwiti mtu mmoja anaitwa Asbet Ngulumo kutoka nje ya nchi, ametwiti kwamba hao viongozi watakamatwa. Sasa jambo kama hili tunajua tuko kwenye uchaguzi. Tume ya uchaguzi wamesema kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na haki. Tumemsikia kamanda wa polisi IGP Simon Sirro amesema uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki. Tumemsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema uchaguzi huu utakuwa huru na haki. Tunaamini kabisa kwamba uchaguzi huu ili uwe huru na haki ni lazima haki za watu na sheria mbalimbali zilindwe. Lakini kama wagombea wetu wataanza kukamatwa kwa kipindi hiki, tafsiri yake ni kwamba hizi ni hujuma za kiuchaguzi, kwa sababu siku ya kurudisha fomu ni tarehe 25 mwezi wa 8. Alafu tunapata taarifa kwamba wagombea wetu wanaweza kukamatwa kuanzia leo mpaka kesho. Tafsiri yake ni kwamba hawatakuwa na sifa ya kurudisha fomu siku hiyo. Sasa tunaomba sana jeshi la polisi lisitumike kuhujumu kwa sababu ya maagizo ya viongozi ambao wanataka kuharibu uchaguzi mkuu kwenye mji wa Tunduma. Sisi tumejiandaa kufanya uchaguzi wa amani na tunategemea uchaguzi utakuwa huru na haki. Lakini tabia ambazo zinataka kuendelea kufanyika zinaweza kusababisha mgongano na msuguano mkubwa sana wa wananchi kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo tunachotaka kutoa rai ni kwamba tunaomba jambo hili kama kweli lipo, kwa sababu tumesoma kwenye mitandao, kwa hiyo hatuna uhakika kama jambo hili lipo, tunaomba lisitishwe mara moja, kwa sababu jambo hili linaonekana linataka kutengenezwa kisiasa kwa ajili ya kuhujumu chama chetu na kuhujumu wagombea wetu wasiweze kuingia kwenye uchaguzi. Kwa mambo haya tunaona hayastahili kabisa. Tunataka uchaguzi ulio huru na haki. Lakini pia mwandishi wa habari, haya mambo yameanza kuonekana mapema leo asubuhi. Tumeshangaa sana wagombea wetu wa udiwani kata ya Sogea. Mgombea wa kata ya Sogea Juma ameitwa leo asubuhi na watu wa uhamiaji kwenda kumuhoji uraia wake. Juma amekuwa kiongozi wa muda mrefu sana, amekuwa mwenyekiti wa mtaa miaka karibuni 10 kwenye mji wa Tunduma. Lakini leo tumeshangaa kwa sababu amekuwa ni mgombea udiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameitwa leo na ofisi za uhamiaji. Lakini pia Hosea Antoni Kibwana ambaye ni amekuwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa mji wa Tunduma, naye pia ameitwa kwenye ofisi za uhamiaji kwenda kuhojiwa. Lakini pia yupo Barton Chisunga, naye diwani wetu wa Mwakakati, naye ameitwa kwenda kuhojiwa na watu wa uhamiaji. Hasa uhamiaji wasitumike kuvuruga uchaguzi huu. Uhamiaji wasitumike kisiasa. Uhamiaji kama wanawaita hawa ndugu zetu au madiwani wetu, wawahoji na wakisha wahoji wahakikishe kwamba wanatumia sheria zao za kuwahoji na wanawaachia wanaendelea na michakato yao ya kugombea. Kwa sababu siamini kabisa kama hawa viongozi ambao wako kwa muda mrefu Hawafahamiki. Na ni nani aliyekwenda kutoa taarifa kwamba hawa sio raia? Au nani aliyekuwa na mashaka na hawa watu kwamba hawa watu tuna mashaka nao? Mbona hatujaona diwani hata mmoja, mgombea udiwani hata mmoja wa CCM ameitwa na watu wa uhamiaji? Kwa hiyo chama kimoja ndio kina wahamiaji, chama kingine hakina wahamiaji. Hizi zisitumike kama masuala ya kisiasa. Tunaomba uhamiaji wafanye kazi yao vizuri, kwa sababu ni kitengo cha umma ambacho tunakitegemea pia, lakini wafanye kazi kwa weledi zaidi, wasitumike kisiasa. Jeshi la polisi, lindeni amani, lindeni mali za wananchi na muhakikishe kwamba uchaguzi huu unakuwa huru na haki. Msizungumze uhuru wa uchaguzi wakati huo mna mambo mnayojadili na viongozi ambao wanataka kuharibu uchaguzi huu. Tunahitaji kila mmoja akajiuze kwa wananchi. Yeyote anayekubalika aweze kuchaguliwa na wananchi waweze kupata fursa ya kuongozwa na kiongozi wanayemtaka. Hiki ambacho kinataka kufanyika sasa hivi, huu utakuwa ni ukiukwaji wa haki, lakini pia ni kuvuruga amani, lakini pia kuvuruga uchaguzi huu. Hatutakubaliana nayo, hatutakubaliana na jambo la namna hiyo. Walikuwepo muda wote, hawajawahi kuitwa hata siku moja, lakini baadhi ya wengine walikuwa na kesi zao na kesi ziko mahakamani na zinaendelea, kesi ziko mahakamani za kubambikizwa. Sasa leo bado wanataka tena waendelee kuanza kukamata madiwani wetu. Kwa kweli jambo hili limetusikitisha sana kama viongozi wa chama, na mimi kama mgombea ubunge nimesikitika sana kwa sababu sikuamini kama jambo hili linaweza kutokea. Lakini kwa sababu nimeliona kwenye mitandao ya kijamii, nimeona nitoe rai kwa viongozi wa serikali, kwa jeshi la polisi na yeyote anayehusika na mpango huu ovu, mpango huu wa ovyo kabisa, asiendelee nao kwa sababu atakuja kuharibu usalama na mustakabali wa mji wetu wa Tunduma. Tunahitaji amani sana kwenye mji wa Tunduma kwa sababu tumewekeza hapa, tuna watoto hapa, tuna nyumba zetu hapa. Tunahitaji kuwaongoza wananchi wa Tunduma kwa ustadi mkubwa na kwa heshima kubwa kabisa. Hatuhitaji vurugu kwenye mji wa Tunduma. Tunaomba serikali ifate sheria, na kwa sababu uchaguzi mmesema utakuwa huru na haki, tunataka kuona huo uhuru na uhaki na sio wa maneno, tunataka kuona kwa vitendo. Lakini pia tunapata taarifa hapa kwamba kwenye mitandao pia tumemsoma Kigogo na watu wengine wanasema kwamba tarehe 25 mtakuta ofisi zote za wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi zitakuwa zimefungwa kwa sababu hawatakuwepo na CCM, wagombea wa CCM watarudisha fomu zao kesho. Hasa tukisoma kanuni na sheria za uchaguzi, hasa kwenye maelekezo ya vyama vya siasa, siku ya kurudisha fomu, siku ya uteuzi ni tarehe 25. Ndio siku ya uteuzi. Wagombea wote wanatakiwa kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 25 mwezi wa 8 wanarejesha fomu. Kwa hiyo sisi hatuamini kama kweli Chama cha Mapinduzi watarejesha fomu kesho na zikapokelewa na msimamizi wa uchaguzi kinyume cha utaratibu na akaonekana na wateua tarehe hiyo. Kwa hiyo tarehe ya uteuzi ni tarehe 25, tunaamini tarehe 25 wagombea wote kwenye mji wa Tunduma na Tanzania nzima watakuwa kwenye ofisi za wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo na sisi tarehe 25 tutakwenda kurudisha fomu zetu ili tuteuliwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hatuamini kwenye mji wa Tunduma na maeneo mengine nchi nzima kama kweli wasimamizi wa uchaguzi watakuwa hawako ofisini, kama wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi watakuwa hawako ofisini. Hilo hatuliamini sisi. Tunaamini kwamba watakuwepo ofisini, na kama watakuwepo ofisini watapokea fomu za wagombea, na baada ya kupokea fomu za wagombea wenye sifa watateuliwa na tutaendelea na michakato ya uchaguzi ili uchaguzi uwe huru na haki. Kwa hiyo tunatoa rai na tunaendelea kuwa na ushirikiano mzuri kabisa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia na vyombo vya usalama katika mji wa Tunduma.
Okay.
Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri nilizungumzia kuhusiana na baadhi ya waheshimiwa wagombea wetu madiwani kuitwa na ofisi za uhamiaji kwenda kujieleza uraia wao. Nafikiri mmojawapo ambaye nilimtaja kati ya wale watatu, Batoni Chisunga pamoja na Juma, lakini pia na Usia Kibwana. Naona Juma atajitambulisha kwa jina lake hapa, lakini pia ataeleza nini ambacho kiliendelea leo ili Watanzania wajue ni namna gani vyombo vya umma vimeanza kutumika kuhujumu uchaguzi huu.
Majina yangu naitwa Juma Yora Msakala, ni mgombea udiwani kata ya Sogea. Leo saa 5 asubuhi nimeitwa, nimepokea simu ambao waliopiga simu akadai kwamba ni afisa uhamiaji Tunduma, nahitajika ofisi ya uhamiaji Tunduma.
Nimetoka nilipokuwa, nimeanza safari ya kwenda kwenye ofisi ya afisa wa uhamiaji na nikiongozana na wenzangu wawili. Jumla tukawa tuko watatu. Nilipofika pale tukamkuta, kaniuliza, wewe ndio Juma? Ambia ndio. Kwa maana yeye alikuwa anifahamu, ndiye alikuwa ananifahamu nilipofika pale. Uraia wako kwa kujaza hizi fomu. Nikamuuliza, wewe leo nataka uraia wangu leo? Nimeishi Tunduma miaka 17, unataka uraia wangu? Akasema ndio. Mbona unakuwa na hofu? Ambia hapana, lazima niwe na hofu kwa sababu sijawahi itwa. Leo unaniita unasema uraia wako, lazima niwe na hofu. Akasema hapana, usiwe na hofu. Wewe jaza hizi fomu, ukishajaza jaza kwa makini uniletee. Kweli nikachukua zile fomu, akanipeleka sehemu ghorofa ya pili. Ghorofa ya pili nikaenda, akanipa sehemu ya kukaa. Kweli nikaanza kujaza zile fomu. Nimekaa pale kuanzia saa 5 mpaka saa 9. Saa 9 nikawa narudisha zile fomu, akadai cheti cha kuzaliwa. Nikamwambia cheti cha kuzaliwa kipo. Akasema lete, kachukue, nenda nyumbani kachukue uniletee hapo. Tukabishana bishana kidogo, akaka niruhusu nilete kesho kutwa cheti cha kuzaliwa. Lakini nimeshangaa sana kwamba kwa nini ananiuliza vyeti, ananiuliza uraia wangu wakati wagombea tuko wengi, lakini mimi peke yangu nimeitwa, lakini na wenzangu wawili ambao ni wagombea wa Chadema kata za Kaloleni ambao ni Hosia Kibwana, kata ya Mwakakati ambao ni Chisunga na kata ya wagombea watatu tulioitwa, lakini peke yangu ndio nilifaulu kufika na kutoa maelezo. Hapana, mimi nimeshangaa. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Iwalanje, kata ya Ijombe, tarafa ya Tembela, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya. Lakini yote na yote imeonekana ni mambo ya kisiasa, kwa kuwa mimi ni mgombea udiwani kata ya Sogea, na ndio maana wameniita, nadhani namna gani kuvuruga uchaguzi ndani ya kata yangu ya Sogea. Lakini yote na yote niseme tu kwamba niko vizuri na niko makini kweli kweli ndani ya kata Sogea, na najua kabisa wanamtengenezea mazingira mpinzani wangu kwamba aweze kupita bila kupingwa, ambao ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Tunduma hii.
Majina yangu naitwa Venance Headman Sokoro, ndiye katibu mwenezi jimbo la Tunduma. Ndugu mwandishi wa habari, nchi hii inaendeshwa kwa misingi ya sheria, lakini kuna mambo ambayo yanaanza kuendelea ambayo yanakuwa hayaeleweki. Kuna baadhi ya wagombea wangu, mmoja leo ameitwa ofisi ya uhamiaji kwenda kuhojiwa uraia. Wakati huo kuna kaka yake mmoja ni mgombea wa CCM ambaye ni kaka na mdogo, mmoja anatokea Chama cha Mapinduzi, huyu mgombea mwingine ni wa Chadema ambaye ameitwa na uhamiaji. Na kabla ya kuwa mgombea wa Chadema alikuwa ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini sheria hii imeanza kutumika uchaguzi huu, haikutumika uchaguzi ule alioshinda serikali za mitaa. Ni maswali ya kujiuliza kama wananchi na mimi katibu mwenezi. Sasa kama katibu mwenezi, uchaguzi huu si mchaguzi lele mama, na uchaguzi huu tunataka uchaguzi wa huru na haki. Tunajua vitisho vyote vipo, kuna watu wangu ambao wametagetiwa kukamatwa, lakini nataka niseme yoyote atakayesubutu kuvuruga uchaguzi huu hatutakubali kama chama cha demokrasia. Kuogopa mtu yoyote. Tunachotaka tume ya uchaguzi itende haki. Sisi ni chama ambacho kimesajiliwa kikatiba. Nchi inafahamu na dunia inafahamu kwamba chama chetu kipo kikatiba. Tunataka uchaguzi huru na wa haki. Hatutavumilia. Watu watende haki, sheria zifuatwe za katiba na za nchi, ili watu walizike na yule anayemchagua. Hiki kinachoendelea, ndugu mwandishi wa habari na wananchi kwa ujumla wa Tanzania, ni kitu ambacho kinataka kuhujumu uchaguzi. Sisi hatutakubali. Sione simba ameloa akafikiri nyau. Hapana, simba ni yule yule hata kama ameloa. Sisi tumekaa muda mrefu tukiwa kimya, tumekuwa pole. Uchaguzi wa serikali za mitaa umeenda tofauti tofauti, mara hivi na hivi. Huu uchaguzi hatutavumilia. Sasa tunasema sisi hatutavumilia, hatutavumilia, hatutavumilia uchaguzi huu uvurugwe. Tunataka atakayeshinda ndio achaguliwe na atangazwe kuwa mshindi.